Tunaenda kuhitimisha kama ifuatavyo. Mungu yuko tayari kutubadilisha kwa kiwango kikubwa sana ili mazingira yetu yabadilike. Lakini mtazamo wetu unaweza ukamkwamisha asiweze kutenda. Mtazamo wetu unaweza ukamkwamisha asiweze kufanyeje? Asiweze kutenda. Asiweze kutenda kabisa. Kuna watu wengi wana mitazamo hasi juu ya maisha yao. Wana mitazamo hasi juu ya biashara zao. Wana mitazamo hasi juu ya familia zao. Wana mitazamo hasi juu ya ndoa zao. Halafu wanategemea ndoa zao ziwe salama. Huyu mtu anategemea familia yake iwe salama. Huyu mtu anategemea apate faida kwenye biashara yake. Huyu mtu anategemea apande viwango kwenye kila eneo ambalo lilopo. Kitu ambacho hakiwezekani. Kitu ambacho hakiwezekani. Mtazamo wako unaweza ukasababisha wewe mazingira yako yabadilike au yasibadilike. Wana mitazamo hasi. Unakuta mtumishi wa Mungu ana mtazamo hasi juu ya huduma yake. Anaona huduma yake tu kwamba inaenda kufa. Sasa kwa nini isife kama mtazamo wako ni huo? Katika Mithali 23 mstari wa 7 anasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake utakavyoona, utakavyotazama ndivyo itakavyokuwa. Unavyotazama jambo fulani ndivyo litakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima badilisha mtazamo wako kuanzia wakati huu. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, weka mtazamo chanya ambao utakusaidia wewe kukupeleka hatua nyingine. Utamsaidia Mungu na kusema huyu mwanangu kweli ana imani. Ana imani ya kwamba inawezekana kubadilika. Ana imani ya kwamba mimi ninaweza nikafanya jambo na mazingira aliyopo yakabadilika, na mambo anayofanya yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini sasa unatakiwa kufanya? Unatakiwa ujione wewe ni wa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa kubadilika. Si kama tunaelewana. Unatakiwa ujione ya kwamba mimi lazima ni mshindi. Lazima nitajiona. Nitajiona kwenye kiwango fulani, kwenye kiwango kikubwa, kwenye kiwango cha juu. Lakini wewe ukijiona kwamba hautabadilika, uwe na uhakika kuwa hautabadilika kweli. Ukijiona wewe ni wa kushindwa, uwe na uhakika kuwa lazima ushindwe. Yaani ukishatanguliza neno kushindwa, ukishatanguliza neno kushindwa, yani wekea 99% kwamba utashindwa. Labda uwe ni muujiza wa Mungu 1% uweze kushinda. Yaani ujue sasa Mungu aingilie kati, akulazimishe, atumie force. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kujinenea yaliyo mazuri. Jifunze kujinenea yaliyo mazuri wewe mwenyewe. Hata kama watu wanakutamkia mabaya, hata kama watu wanakutamkia mambo yasiyofaa, lakini wewe jifunze kujinenea mazuri. Jifunze kujinenea mazuri, jitamkie kushinda. Jitamkie kuwa wewe ni chumvi na sio chumvi iliyoharibika. Jitamkie mimi ni chumvi isiyoharibika. Mimi ni chumvi isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jitamkie wewe ni nuru. Wewe ni nuru. Ulimwengu lazima ukubali. Ulimwengu lazima ukukubali. Kila kilicho chema utakachokifanya watakifurahia, watakithamini. Yaani jitamkie kwamba jambo unalolitenda lazima likubalike kwa jina la Yesu. Kitu kinachofanya lazima. Bwana Yesu.